Askari waliamua kuwatawanya kwa kutumia nguvu, na ndipo walipoanza kurusha mawe hao wakereketwa na wanachama wa chama cha Chadema na kuendelea na kurusha mawe na hivyo kuwajeruhi askari wetu wawili, ambapo mmoja amejeruhiwa usoni sehemu ya juu ya jicho ambapo ameshonwa nyuzi moja, lakini mwingine amejeruhiwa pua, ametibiwa katika hospitali ya Mbozi ya wilaya na waendelea na matibabu. Nipende kutoa tahadhari. Mikutano hii imepangwa kwa mujibu wa ratiba zilizoandaliwa na wasimamizi wa uchaguzi, na jeshi la polisi jukumu letu ni kulinda na kutoa ulinzi kwenye mikutano hiyo. Ni waase viongozi wa vyama vyote kutii na kufuata ratiba za kampeni zilizotolewa na wasimamizi wa uchaguzi ili kuepusha vurugu ambazo zinaweza kuepukika na kufuata taratibu, ili jeshi la polisi liweze kutoa ulinzi stahiki kwa mujibu wa ratiba. Nionye tena na tahadhari kwa mwananchi yoyote au mwanachama yoyote wa chama chochote pamoja na vyama vya siasa kufuata sheria, kanuni na taratibu za uchaguzi. Na mtu yeyote ambaye atakiuka taratibu hizo ambazo zimewekwa, ikiwa ni pamoja na kufuata ratiba, jeshi la polisi mkoa wa Songwe hatutasita kuchukua hatua kama ambavyo tumefanya sasa kwa vitendo hivyo vya kuvunja sheria kwa makusudi na kuvuruga amani, utulivu, usalama katika kampeni zinazoendelea. Na katika waliokamatwa wapo wawili, no, mmoja amekutwa akiwa na visu, kisu kimoja kikubwa na kingine kidogo, na huyu inasemekana ni mlinzi wa mwenyekiti kwa jina anaitwa Abilahi. Mpata karatasi mtapata jina kwa urefu wake. Na hairuhusiwi kuwa na silaha zozote kwenye kampeni. Anayeruhusiwa kuchukua silaha ni askari polisi pekee. Ukiachilia Masai ambao ni tamaduni na mila zao kubeba visu, na pia kusikia Masai akifanya vurugu za namna hiyo kwenye vitu namna hiyo. Lakini mtu mwingine unapobeba silaha kama hizi sehemu ambayo haipaswi kuwepo ni kosa.
Ni mimi nikiripoti hapa Boychidu TV. Bye bye.